Tuna tukio moja la kutupwa kwa mtoto, tukio lililotokea tarehe 13 majira ya saa 2 usiku katika mtaa wa Boma, kata ya Cheyo, manispaa na mkoa wa Tabora, ambapo Mei Samuel, huyu ana miaka 46, Mkristo, mfanyabiashara na mkazi wa Cheyo, aligundua kutupwa kwa mtoto wa kike asiyefahamika kwa majina ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa wiki 2 mpaka 3 katika shamba lililopo jirani na nyumbani kwake. Na chanzo cha tukio hili jeshi la polisi bado linakichunguza. Mbinu ambayo aliitumia au mtuhumiwa huyu ni kuvizia kutokuonekana kwenye eneo hilo la shamba na kisha kumtupa mtoto huyu. Mtoto amepatikana akiwa hai na kwa sasa yuko katika hospitali ya rufaa Kitete akiwa anaendelea kupatiwa tiba. Hakuwa na majeraha yoyote mtoto wakati anaokotwa, isipokuwa kwa sababu ni mazingira ya shambani na alikuwa ameachwa pale kwa muda mrefu mpaka anakuja kupatikana, ililazimika kumpeleka hospitali ili kuangaliwa afya yake. Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora tunatoa wito kwa wananchi, hususan kina mama, pale ambapo anaona kuna changamoto kwenye malezi ya mtoto ambaye amefanikiwa kujifungua, ni vyema akashirikisha taasisi. Zipo taasisi ambazo zinahusika na malezi ya mtoto, ni vyema aripoti na utaratibu wa kusaidiwa kwenye malezi ukafanyika kwa mujibu wa sheria zilizopo. Badala ya kumtupa mtoto, unaweza kuhatarisha usalama wake na pengine wakati mwingine ikapelekea kuleta kifo. Tunashukuru kwa mtoto huyu kwamba amepatikana akiwa na afya njema. Hatua za kiupelelezi kumjua mtu aliyetupa huyu mtoto zinaendelea kufanyika ili aweze kuchukuliwa hatua za kisheria.
Baada ya kufika eneo la tukio, ilibidi nipate maelezo kutoka kwa wale walioshuhudia ile tukio. Baada ya kunipa maelezo, basi ikaonekana kuwa taratibu sasa za kiserikali zianze kufanyika. Basi kabidi sasa tuanze kutoa taarifa. Ibidi niwasiliana na polisi kata. Baada ya kuwasiliana na polisi kata, akaniambia bwana, nitakutumia namba ya simu ya watu wa Central ili uweze kuwasiliana nao. Baada ya muda alinitumia namba ya simu ya kiongozi wa Central pale, tukawa tumewasiliana naye, ikaonekana kuwa watatupa ushirikiano. Lakini baada ya kuonekana yule kichanga yuko hai, wakatuambia itabidi mje tunayo kichanga mpaka kituo cha polisi hapa ili hatua zinazofuata ziweze kutekelezeka.
Na nina imani serikali yetu ya awamu ya sita itafanya vizuri kupitia jeshi letu la polisi kuweza kumpata mtu aliyofanya kitendo hicho. Na pia sio vizuri kwenda kumtupa mtoto kama yule. Mtoto hana makosa. Mtoto ni baraka, lakini pia ni taifa la kesho. Kama ukishindwa mwanamke mwenzangu kulea mtoto, ukiona sina uwezo, ni vyema ukamfikisha kwenye vituo vya kulelea watoto yatima. Watalelewa vizuri na watapatiwa huduma vizuri.